Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. As'ada Allahu awqatakum bikulli khair ikhwan. Naam, kwa mara nyingine tumekutana na kukumbushiana kuhusiana na masala machache katika dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadhakirhum biayamillah, na wakumbushe ewe Muhammad kuhusiana na masiku ya Mwenyezi Mungu. Tupo ndani ya mwezi uliokuwa mtukufu, mwezi wa Muharram, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wala musizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, na miongoni mwa miezi aliyoitaja Muharram ni miongoni mwao. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza hili sababu ndani ya mwezi huu uliokuwa mtukufu pana siku ambayo kwamba pia ni tukufu, ambayo kwamba inaitwa ni siku ya Ashura. Ma maana Ashura? Ni nini maana ya Ashura? Ashura huwa al-yawm al-ashira min shahri al-Muharram fi taqwim al-hijriyya. Ashura ni siku ya 10 katika mwezi huu tuliokuwa nao wa Muharram katika makadirio na mahesabu ya kalenda ya Hijriya. Sasa kuna matukio mbalimbali ambayo kwamba yalitokea katika siku hii ya Ashura, na kuna hadithi mbalimbali ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezielezea kuhusiana na utukufu, lakini kuhusiana na ubora wa siku ya Ashura. Tukichukulia hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekea Madina baada ya kupewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufika Madina akawakuta Mayahudi wakifunga siku ya Ashura. Mtume faqala, akasema kuwauliza wale Mayahudi, ma hadha, ni nini hili mnalolifanya? Kwa nini mnafunga? Faqalu, wakasema wale Mayahudi, hadha yaumun salihun, hadha yaumun najja Allahu Musa min Fir'aun, hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwihim fasamahu Musa. Wakasema wale Mayahudi kwamba hii ni siku iliyokuwa njema, hii ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuepusha Musa kutokamana na vitimbi vya Firaun, ama aliwaepusha watu wa Israel kutokana na vitimbi vya adui yao ambayo kwamba alikuwa ni Firaun, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhab yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'adhim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh anjaynakum min ali fir'aun, na pale tulipokuokoeni, anawaambia watu wa Israel kwamba walipookolewa kutokamana na adui yao ambaye kwamba alikuwa ni Firaun, ambaye alikuwa akiwafanyia maudhi, ambaye alikuwa akiwafanyia vitimbi na akiwapa adhabu zilizokuwa nzito, akiwaua vijana wao wa kiume na akiwaacha hai wanawake zao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipofika akawakuta Mayahudi na Mayahudi wakamjibu hivyo. Mtume faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa ana ahqqu minkum, basi mimi ahqqu bi Musa minkum, nina haki kwa huyo Musa kuliko ni nyinyi. Fasamahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunga. Faamara bisiyamihi au waamara bisiyamihi, zama alipofunga bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yauma Ashuraa wa amara bisiyamihi, ile siku ya Ashuraa, na akatoa amri kwamba ile siku inatakikana kufungwa. Basi masahaba qalu, wakasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, innahu yaumun tuadhimuhu alyahudu wan-nasara, wakasema kwamba hii ni siku ambayo kwamba Mayahudi na Manasara wanaiadhimisha, sasa iweje na sisi tufunge? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kutofautisha jambo hilo Pasiwe na ule usawa kati yetu sisi na wale Mayahudi na Manasara. Akasema fa idha kana al-amu al-muqbilu, basi endapo Allah subhanahu wa ta'ala ikifika mwakani insha Allahu, sumna yauma tasia, basi tutafunga siku ya tisa. Akasema Ibn Abbas katika Sahihu al-Muslim, falam yati al-amu al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wala haukufika ule mwaka ujao, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hadithi ambayo kwamba imetoka kwa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na utukufu ama kuhusiana na ubora wa siku ya Ashura, ambapo qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama yawma au yawma Ashura fakaannama sama dahri kullah, yule ambaye kwamba atafunga siku ya Ashura ni kana kwamba mtu huyo aliyefunga mwaka mzima. Fakaannama sama dahri kullah, ni kana kwamba mtu huyo aliyefunga mwaka mzima. Waman ahya lailata al-ashuraa bilibada, ama yule ambaye kwamba atauhuisha usiku wa kuamkia siku ya Ashura kwa kufanya ibada mbalimbali na akajikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, fakaannama abuda Allah ta'ala mithla ibadati ahlu samawati sab'i, huyo mtu ni kana kwamba aliyefanya ibada ama malipo yake atalipwa ni kama zile ibada zinazofanywa na malaika tena katika mbingu ya saba. Kwa hivyo huu ni utukufu ulioje kuhusiana na siku hii ya Ashura katika mwezi huu wa Muharram. Tumwombe Allah atujalie na atuwafikishe tuweze kuifikia siku hiyo tukiwa ndani ya funga na tuweze kujiepusha na kumwasi yeye kama alivyosema, tusizidhulumu nafsi zetu. Tumwombe Allah atutukabalie amali zetu na atujalie tu ni miongoni mwa kutenda ya kheri na kuacha yaliyokuwa ya shari. Wa ila huna kifaya wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.